Vision TV, bridging ideas to reality.
Washiriki wa workshop hii, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, katika jitihada zake za kuandaa wahitimu wanaoendana na soko la ajira duniani, Chuo cha Elimu ya Biashara kimeingia mashirikiano na kampuni ya RSM Eastern Africa kujenga uwezo wa wanafunzi wetu katika eneo la uhasibu na elimu ya fedha kwa ujumla. Mafunzo yatakuwa katika maeneo matatu, yaani ukaguzi wa hesabu za fedha, elimu ya kodi, elimu ya kutoa ushauri wa kitaalamu au kitaaluma, yaani audit and assurance, tax, transaction advisory and consulting. Mafunzo haya sio tu kwa ajili ya wanafunzi wetu, bali kwa wanafunzi wa vyuo vingine vyote hapa Tanzania. Hivyo CBE itakuwa ni kituo au habu ya mafunzo haya kwa taasisi zote za elimu ya Tanzania, za elimu ya juu hapa Tanzania. CBE oye! Naomba tujipongeze kwa hilo. Mkienda katika website yetu na katika nyaraka zetu mbalimbali, mtaona tumeandika pale CBE Leaders in Business. Yaani sisi tunaongoza katika biashara. Tunaanza na wengine wanafanya nini? Wanafuata. Kwa hiyo wote mko sehemu sahihi. Sisi tunaenda kuwa ni kituo au habu kwa ajili ya kutoa mafunzo haya. Naomba tujipongeze tafadhali. Programu hii inalenga kuwafikia takriban wanafunzi 3,000 wanaosoma shahada za uhasibu, uhasibu na fedha pamoja na taaluma ya benki na fedha. Na kama tulivyosema, sio wanafunzi wa CBE peke yake, lakini wa vyuo vyote vya Tanzania. RSM kama tulivyosema ni taasisi ya kimataifa inayojihusisha na masuala ya ukaguzi wa hesabu za fedha, elimu ya kodi, elimu ya kutoa ushauri wa kitaalamu au kitaaluma, yani audit and assurance, tax, transaction advisory and consulting. Taasisi hii napenda kusisitiza kwamba ina uzoefu wa kimataifa wa kufanya kazi katika zaidi ya nchi 120 duniani katika mabara yote Afrika, Ulaya, Amerika na Asia. Na taasisi hii imekuwa ikifanya kaguzi kaguzi za mahesabu ya fedha katika Chuo cha Elimu ya Biashara kwa kipindi cha miaka 6 sasa iliyopita, na kipindi chote waliofanya kaguzi hizi CBE imepata hati safi. Na kampuni hii haiangalii tu swala la fedha, lakini inaangalia swala la tehama, masuala ya utawala bora, na siku zote hoja ambazo wamekuwa wakiziibua walivyorudi walikuta tumezifanyia kazi, na ndio maana wameichagua CBE kuwa ni sehemu bora ya kuanza katika mafunzo hayo. Naomba tujipongeze tafadhali. Chuo cha Elimu ya Biashara kipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Chuo kinatoa taaluma za biashara katika maeneo ya uhasibu, usimamizi wa fedha, masoko, manunuzi na ugavi, tehama, viwango na vipimo. Na hadi sasa chuo kinayo matawi yake manne hapa Dar es Salaam kama tawi kubwa, Dodoma, Mwanza na kule Mbeya. Sasa mafunzo haya ni ya muhimu sana kwa Chuo cha Elimu ya Biashara katika maeneo matatu makubwa kama nilivyosema. Moja, mafunzo haya yataendeshwa na maafisa waandamizi kutoka RSM Eastern Africa. Hawa ni maafisa waliobobea katika nyanja za kimataifa kama nilivyosema, wamefanya kazi katika nchi zote dunia hii. Kwa hiyo wanaleta ule uzoefu kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo wanafunzi wetu na wote washiriki mtakaoshiriki katika jambo hili, mnayo bahati kubwa sana kufanya kazi. Wamesema kwamba wanaleta ile experience ya dunia nzima ambao wamekuwa wakifanyia kazi, wanaileta CBE na Tanzania. Kwa hiyo tuna bahati kubwa sana ya kufanya kazi na hawa watu. Namba mbili, yanachangia vizuri sana katika ajenda ya maendeleo ya kimataifa kama nilivyosema, kwa maana ya Sustainable Development Goals, goli ama lengo namba 4 Lengo namba 4 linaelezea kuhusiana elimu bora ama ubora katika elimu, na linaenda mbele zaidi, linaongelea swala la elimu ya ufundi kwa maana ya technical education. Chuo cha elimu ya biashara ni chuo ambacho kinaweka msisitizo mkubwa zaidi katika competence, yani umahiri. Kwa maana hiyo inachangia sana katika elimu, malengo ya elimu ya kimataifa, lakini vile vile wa CBE. Na hususan katika hapa CBE mafunzo haya yanachangia zaidi kwenye eneo la kazi kwa vitendo. Tumesikia kwamba mafunzo haya yataheshimishwa ama yatahitimishwa na mashindano ya washiriki ambao washindi watapewa nafasi za masomo kwa ajili ya vitendo, yani internship au internships. Kwa hiyo hii tunasema kwamba inachangia jitihada za CBE za kuandaa wahitimu wetu kwa ajili ya soko la ajira. CBE siku zote tumekuwa tukiwaandaa wanafunzi wetu kwa ajili ya soko la ajira, na hii ni mwendelezo tu wa hilo. Kwa sasa hivi tunazo programu za uwanagenzi kwa maana ya apprenticeship. Programu hizi wanafunzi mtakuwa mnasoma hapa nusu, 50% mnasoma hapa chuoni, lakini 50% mtaenda kufanya kazi sehemu mbalimbali. Sasa RSM kwa hicho wanachokifanya ni kwamba wanaendeleza jambo hilo. Lakini tunao pia programu ya hatamizi za biashara kwa maana ya incubation program. Katika hili wanafunzi wenye mawazo mazuri ya biashara tutawasaidia kuyahatamia, tutawasaidia kuyaingiza sokoni, kusudi by the time unamaliza chuo hapa uendi kutembea tu na kabrasha la CV njiani huko ukitafuta kazi, lakini utakuwa umeshajiajiri mwenyewe, lakini zaidi sana utakuwa umewaajiri wengine. Lakini kubwa zaidi, siku za hivi karibuni mmesikia kwamba serikali yetu imefanya kwa kupitia wizara yetu ya elimu imefanya maboresho makubwa sana katika sera yetu ya mitaala, na moja ya jambo kubwa walilosisitiza katika mitaala hiyo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya kazi kwa vitendo, lakini zaidi ya yote elimu ya fedha pamoja na biashara imepewa kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu serikali imeona kwamba dunia inakoelekea sasa hivi biashara ina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo nyie wanafunzi mnaosoma tasnia mbalimbali za biashara hapa, ikiwepo uhasibu na fedha na benki pamoja na biashara kwa ujumla, mko katika mazingira mazuri ya kupata kazi, kuajiriwa pamoja na kujiajiri, kwa sababu kila kitu duniani sasa hivi kimekuwa ni biashara. CBE oye! Washiriki safi! Naomba tujipongeze. Baada ya kusema hayo, naomba nirudie tena kwa kuwashukuru sana ndugu zetu RSM kwa mashirikiano haya mazuri ambao wametuona sisi kuja kushirikiana nao. Wangeweza akawa wameenda mahali popote pale, lakini wametuona sisi CBE ni bora na tunastahili kupata fursa hii. Tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja kwa kushirikiana, na huu ni mwanzo tu. Tutakwenda kwenye matawi yetu yote niliyoyataja ya Dodoma, Mwanza na kule Mbeya. Kwa hiyo nitaomba wakao mkao wa kulisubiria hilo. Mwisho kabisa, naomba sasa tena nichukue fursa hii kutangaza rasmi kwamba mashirikiano haya ya elimu ya fedha na uhasibu kati ya CBE na RSM Eastern Africa yamefunguliwa rasmi, na kwa namna ya pekee mafunzo haya ya leo yamefunguliwa pia rasmi. Nawashukuruni sana. Mungu ibariki CBE, Mungu ibariki RSM, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. CBE oye! Naomba tujipongeze tafadhali.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.